Rais Yoweri Kaguta Museveni aibuka mshindi kwenye matokeo ya uchaguzi uliokabiliwa na kinyang'anyiro kikali. Mshindani wake Robert Kyagulanyi ashika nafasi ya pili.
The Electoral Commission declares Yoweri Museveni Tibuhaburwa Kaguta elected President of the Republic of Uganda, dated this 16th day of January 2021.
Naam, ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Uganda Simon Byabakama alipomtangaza Rais Museveni. Tukianzia huko Afrika Mashariki, Rais Yoweri Kaguta Museveni ametangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi wa urais uliofanyika nchini Uganda Alhamisi wiki hii baada ya kuongoza kwa asilimia 58.6 ya kura zote. Museveni baada ya ushindi huo aliwashukuru raia wa Uganda na kusema hakuingia kwenye siasa kwa ajili ya maslahi yake binafsi.
I'm not in politics looking for anything for myself.
Siko katika siasa kutafuta chochote kwa ajili yangu.
I don't need to be in the government to have a good life, because I have a good life already.
Sihitaji kuwa serikalini ili kuwa na maisha mazuri, kwa sababu nina maisha mazuri tayari kama mkulima.
Farmer.
Walakini nililenga kushughulikia changamoto nyingi na kubwa za kihistoria.
However, my only goal
Mojawapo ni hii kwamba kuna idadi ya watu ambao wanaishi katika umaskini kwa sababu hawana cha kufanya, na bado wanaishi katika nchi tajiri ambayo ina kila kitu, kwa sababu hakuna mtu wa kuwaonyesha njia.
was to deal with a number of serious historical challenges. One of them is this. Who are living in poverty because they don't know what to do, and yet they are living in a rich land which has got everything, but because there is nobody to show them the way.
Ni Rais Yoweri Museveni. Mshindani wake wa karibu Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine ameshika nafasi ya pili akiwa na asilimia 34.8. Awali alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akisema kwamba ameushinda uchaguzi huo.
I am very confident
Nina imani kubwa kwamba tumemshinda dikteta. Ninatoa wito kwa Waganda wote kukataa hujuma hii. Ni wazi kabisa tumeshinda uchaguzi na tumeshinda kwa mbali. Watu wa Uganda watakataa na lazima wakatae unyang'anyi huu wa wazi wa sauti yao. Ningependa kuwaomba Waganda wote kuwa na matumaini kwamba kupitia uchaguzi huu tumezungumza na tumezungumza wazi.
we have spoken clearly.
Bobi Wine hata hivyo ameapa kwenda mahakamani kuyapinga matokeo hayo baada ya majadiliano na chama chake cha NUP. Wagombea wengine wa urais hawakufikisha hata asilimia 5. Serikali ya Marekani ambayo iliondoa waangalizi wake kwenye uchaguzi huo imeeleza kusikitishwa kwake na ripoti za ghasia na udanganyifu kwenye uchaguzi huo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Morgan Ortagus alisema kwenye taarifa yake kwamba wanalaani mashambulizi dhidi ya wagombea na kuelezea wasiwasi mkubwa unaotokana na mwendelezo wa vitisho dhidi ya mashirika ya kiraia. Museveni aliyeingia madarakani mwaka 1986 akiwa na kundi lake la waasi lililofanikiwa kuyaangusha majeshi ya serikali, akimaliza muhula wake huu atakuwa ameiongoza Uganda kwa miaka 40 na kuwa miongoni mwa maraisi waliodumu mamlakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika. Naam, msikilizaji, tukiondoka huko Uganda sasa tunaelekea kwenye maeneo mengine, lakini katika ukanda huo huo wa Afrika Mashariki. Huko nchini Tanzania, visiwani Zanzibar, wiki hii kulifanyika maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru uliopatikana kwa njia ya mapinduzi mnamo mwaka 1964. Hakukuwa na shamra shamra kama ilivyozoeleka, na rais wake Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema serikali imelazimika kupunguza matumizi kwenye sherehe hizo kutokana na upungufu wa fedha uliochangiwa na janga la virusi vya korona ulimwenguni. Salma Said kutoka Zanzibar alitupasha zaidi.
Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi alitumia dakika 16 pekee katika hotuba yake fupi wakati akihutubia wananchi katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini hapa, na amesema sherehe hizo zitarejea kawaida yake kama ilivyozoeleka miaka iliyopita ikiwa hali ya uchumi itakuwa nzuri.
Amesema serikali inahitaji kufikia malengo ya mapinduzi ya mwaka 1964 kwa kufanya mapinduzi ya kiuchumi katika sekta zote za serikali.
Mapinduzi ya kiuchumi ndiyo mapinduzi yatakayojibu changamoto zetu za leo na za vizazi vijavyo. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika sekta ya uvuvi ili wavuvi wetu wavue kwa zana za kisasa na tuweze kufaidika na rasilimali za bahari kuu. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika kilimo ili wakulima wetu waongeze tija na kutuondolea utegemezi wa chakula kutoka nje ya Zanzibar pamoja na kuinua zao la karafuu na mwani.
Wananchi kwa upande wao walikuwa na maoni tofauti juu ya sherehe za mwaka huu.
Kwa jina naitwa Saidi Sale Saidi, ni kijana mzalendo wa Zanzibar. Kikubwa ambacho nimefurahishwa na rais wetu kwanza kufanya kitendo cha kizalendo, kwa sababu ameokoa fedha nyingi kwa ajili ya kuwekeza katika jamii. Inamaanisha kwamba ni rais wetu ni rais mzalendo na mwenye huruma na mwenye kujali wananchi zaidi.
Sherehe za mwaka huu ni sherehe nzuri ambazo ni ziko vizuri zaidi kwa sababu zimezingatia sana muda.
Miongoni mwa waliohudhuria sherehe ni Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Makamu wa kwanza na wa pili wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad na Hemed Suleiman Abdallah, pamoja na marais wastaafu akiwemo Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Aman Abeid Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, mawaziri na viongozi mbalimbali wa serikali, wanasiasa na wananchi. Salma Said, DW, Zanzibar.
Na siku mbili baadaye, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli alikutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na makamu wake wa kwanza Maalim Seif Sharif Hamad kijijini kwake huko Chato Geita nchini Tanzania, hatua ambayo inaelezwa kwamba imeibua matumaini mapya ya kumalizika kwa mivutano ya kisiasa ya muda mrefu visiwani humo. Lakini pia ameahidi kuwaunga mkono viongozi hao katika harakati zao za kuijenga Zanzibar mpya yenye umoja na mshikamano.
Kwa hiyo viongozi wote wawili hawa nimewaomba waendelee na kuchapa kazi, na mimi kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nimewahakikishia sapoti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maendeleo ya Wazanzibari. Sitawaacha kamwe, na hasa kwa sababu wote kwa umoja wao wanahubiri amani. Rais wa Zanzibar Mwinyi anahubiri amani, Maalim Seif anahubiri amani, makamu wa pili anahubiri amani. Wazanzibari wote tuhubiri amani.
Na Rais Mwinyi pia alipozungumza pamoja na mengine, aliahidi kuimarisha juhudi za kuwaunganisha Wazanzibar.
Nikupe uhakika tu kwamba mimi na Maalim Seif Sharif Hamad tunafanya kazi kwa karibu. Tunafanya kazi ya kuunganisha wananchi wa Zanzibar. Tunafanya kazi ya sasa kuleta maendeleo makubwa kule. Na nataka nikuhakikishie, tukienda hivi, sina shaka hata kidogo, ndani ya miaka 5 hii tutaweza kupata maendeleo makubwa.
Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad anayetokea chama cha upinzani cha ACT Wazalendo, yeye alimshukuru Rais Magufuli kwa kuhubiri upendo na mshikamano na kuahidi kuendelea kuunga mkono juhudi hizo. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa viongozi hao kukutana tangu kulipofanyika uchaguzi mkuu nchini humo mwezi Oktoba mwaka jana. Na tukiendelea kulizungukia eneo la maziwa makuu, huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa kundi la ADF linalofanya harakati zake mashariki mwa Kongo, Alhamisi wiki hii walikishambulia kijiji cha Masini katika wilaya ya Irumu Kasenyi, mkoa wa Ituri na kuwaua mbilikimo 46. Ni shambulizi lililofanywa wakati wanaume wakiwa wamekwenda mawindoni, lakini hata hivyo mmoja alinusurika. Kutoka maeneo ya Beni, John Kanyunyu alitusimulia kwa kina taarifa hii.
Mbilikimo huyu aliyenusurika kimiujiza anaelezea jinsi mambo yalivyokuwa.
Biko natokea tu banyama sasa biko natokea.
Walijitokeza na silaha na kufyatua risasi, huku wengine wakiwaua watu, hasa wanawake kwa kuwakata kwa mapanga. Wanawake waliojaribu kutoroka walipigwa risasi. Waliouawa ni wanawake pamoja na watoto.
Yote na batoto babebe yote.
Ripoti ya kuuawa kwa mbilikimo katika kijiji cha Masini ilithibitishwa na mbunge wa kuchaguliwa wa wilaya ya Irumu Jackson Ausen, anayesema kwamba miili ya mbilikimo hao waliouawa haijazikwa bado.
Les ADF ont fait incursion dans un
ADF walishambulia kambi ya mbilikimo na kuwaua watu wote waliokuwemo kambini humo. Matokeo ni mabaya kabisa. Watu 46 waliuawa.
Les délais de 46 personnes.
Mashambulizi ya ADF kila mara katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Irumu mkoani Ituri, na wilaya hiyo ikiwa jirani na ile ya Beni katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, yameshawavunja moyo wanaharakati wa haki za binadamu. Christophe Munyanderu ni mratibu wa shirika la kutetea haki za binadamu CRDH katika wilaya ya Irumu. Anaiomba serikali kutilia maanane usalama wa raia katika wilaya ya Irumu.
Mili ya wale wa ndugu zetu ambao waliweza kukatwakatwa na mipanga na kuuawa na masasi haijazikwa bado, na ndio maana kwetu sisi watetezi wa haki za binadamu tuko naomba serikali ya Kongo iweze kuangalia mambo ya Irumu, na jeshi letu la Kongo ni sharti waangalie namna gani wataweza kufuatilia hao maadui, kwa sababu ni kitu cha kushangaza wakati adui iko naingia, lakini jeshi yetu inapata habari na haipendi kufuatilia.
ADF wakiwa wanakabiliana na majeshi ya serikali katika wilaya ya Beni mkoani Kivu ya Kaskazini, wameamua kuendesha mashambulizi katika mkoa wa Ituri ili kuwachanganya wanajeshi wanaopambana nao. Aidha, shambulizi la jana katika kijiji cha Masini katika wilaya ya Irumu mkoani Ituri limetokea wakati hali inatajwa kuwa ya wasiwasi katika mji wa Bunia, ambako waasi wa kundi la Codeco wanatishia kuuteka mji wa Bunia. Duru karibu na jeshi la serikali katika mji wa Bunia zatokeza kwa majeshi yako tayari kukabiliana na waasi wa Codeco ikiwa watajaribu kushambulia mji wa Bunia. John Kanyunyu, DW, Beni.